Muhammad, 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 Muhammad.
Ndugu wanafunzi ambao mlihudhuria katika mafunzo haya ambayo yaliandaliwa na ofisi ya Mufti Zanzibar. Kwa hiyo kama nilivyo msemaji kwamba nimepewa kazi ya kusoma hii ratiba fupi tu ambayo itakayotuongoza katika hafla yetu hii ya leo. Namba moja, kwanza ni Qurani tukufu, na Qurani tukufu itasoma na Sheikh Saidi Ali Ismail. Sheikh Saidi Ali Ismail, tafadhali ndio tusomee Qurani tukufu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم.
Qurani tukufu kutoka kwa Sheikh Saidi Ali Ismail. Kilichofuata hivi sasa ni kuwakaribisha wageni, na kazi hii kama bila shaka itafanywa na Sheikh Mwazini.
Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu wa Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Maulamaa wa Wilaya ya Kusini, ndugu viongozi mbalimbali wa dini kutoka Kutoka ofisi ya Mufti. Ndugu walimu wenzangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, leo pamoja na ujumbe ulionao upo wilaya ya Kusini. Tunashukuru sana kutufikia na kuwa nasi hivi sasa. Sisi walimu wa madrasa tumejiandaa kupokea taaluma kutoka kwa walimu wetu walioandaliwa. Jitihada kubwa zimepita kutoka kwa mjumbe wa Baraza la Maulamaa wilaya ya Kusini pamoja na Sheikh Simba na Sheikh Mwazini Jogoo kupita kwa baadhi ya vijiji kuwahamasisha walimu kushiriki kwa kujiunga na masomo haya. Tunawashukuru pia walimu hawa kuona umuhimu wa kujiunga na darasa hili. Tunayo matumaini kwa walimu hawa tutamaliza nao mpaka mwisho wa masomo. Mheshimiwa mgeni rasmi, walimu tuliwakusanya na wakajiorodhesha. Walimu hao waliojikusanya na kujiorodhesha ni walimu 78. Orodha yetu ilifikia hivyo. Matarajio ni kufungua darsa ya walimu 45 mpaka 50. Tunawasikiliza walimu watakavyotuelekeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa leo umekuja kutufungulia masomo, hatutakuwa na maneno mengi ya kusema kwa kuhofia hatima yetu mwisho wa masomo yetu haya. Tunaomba pia kuwakaribisha walimu wetu wakaribie ndani ya wilaya ya Kusini. Tunaahidi kushirikiana nao mpaka mwisho wa darasa hii. Baada ya hayo maelezo mafupi, na nakukaribisha tena kama alivyosema MC hapa wilayani kwetu, na insha Allah sasa namkaribisha mjumbe wa Baraza la Maulamaa kuiongoza ratiba itakayohusu huku kwenye meza mpaka kufikia mwisho inshallah.
Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Naibu Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Mahmud Musa Wadi, mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Abdallah Hadhar, walimu wenzangu kutoka ofisi ya Mufti na wengineo, ndugu walimu na waalikwa wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sina mengi ya kusema kwa sababu kwa kiasi fulani nimefarijika kuona kwamba baada ya harakati nyingi angalau tumeweza kukusanyana na kuanzisha hili darsa, na kweli kuwakusanya watu wazima hasa walimu wa madrasa kuwapata inakuwa ngumu, na kwa wilaya Kusini inakuwa ngumu zaidi, lakini hata hivyo hakuna lisilowezekana. Cha muhimu tunatakiwa, madhali tumeazimia, basi vile vikwazo vidogo vidogo basi tunataka tuvijaribu kuviondosha. Sisi katika idara ya masuala ya Kiislamu kule ofisi ya Mufti tunaratibu mafunzo. Kwanza tunafanya wenyewe mafunzo kama ni yetu, alafu tunaratibu mafunzo ya walimu wa madrasa sehemu mbalimbali, na alhamdulillah mkoa wa Kaskazini wamepiga hatua katika hili.
Lakini tulikuwa tunapata tatizo katika wilaya ya Kusini, kwa sababu kule mjini tunaandaa sisi moja kwa moja, lakini kufika kuwapata watu kutoka kusini inakuwa ni tabu kulingana na hali ya kijiografia. Lakini tukiandaa huku, maana inakuwa ni rahisi katika mazingira yetu. Kwa hivyo wenzetu wilaya ya mkoa wa Kaskazini wamepiga hatua, washatoa kama mikumbo mitatu, na alikuwa tumeomba naye yule anaongoza kituo mmoja aje huku shekhe mwisho hapa, ili azidi kutuhamasisha na kutupa moyo katika jambo hili, kwa sababu ni jambo la kheri. Ulimwengu wa sasa unakwenda kwa taaluma, na sisi japo walimu wa madrasa, sisi ni walimu na madrasa sasa hivi zimeendelea, zinataka juhudi zaidi na zile nidhamu za kusomesha vile vile zinageuka. Kwa maana hiyo, sisi ofisi ya Mufti tuko tayari kushirikiana na watu wote wanaoratibu nje ya ofisi yetu mafunzo haya, kama ofisi hii, kama wilaya ya Kusini hivi tunavyofanya na kama tunavyofanya kushirikiana na vituo vingine vya kaskazini. Kwa hivyo naomba mashirikiano na vile vile tusivunjike moyo. Kabla kumkaribisha naibu mjumbe Baraza la Ulama Sheikh Abdallah Hadhar, ambaye kwa juhudi zake kubwa, Mungu amlipe kheri, na juhudi hizi ndio zilizotukusanya hata na sisi tukaja tukaungana naye. Kwa hivyo naomba kidogo Shekhe, kwa ruhusa yako mgeni rasmi, wasalimie na uambie unatoka wapi ili wapate picha, kwa sababu ni mmoja katika ambao unaviendesha mafunzo haya kule kaskazini. Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahabati ajma'in ba'd. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutoka mbali na kufika leo hapa katika mkoa wetu wa Kusini na kuona nyuso taiba ambazo zimekaa kusubiri mambo matamu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia tuweze kuyakamata. Mimi jina langu ninaitwa Faki Vuai Kombo, kwa umaarufu naitwa Bamanga. Kwa kama utafungua Google ukiandika tu Bamanga basi natokeza uso wangu. Ni mkufuzi wa Maahadishifaa ambao pia ni mwalimu mkuu. Na tunashukuru alhamdulillah, ofisi yetu imetugaia mafunzo haya. Kwa sasa hivi tunaenda nao ni mkupuo wa 4 ambao nimeshatoa walimu 550. Hao wote wamepata mafunzo, na mwanzo walikuwa wanabeza beza manake, kwa sababu kila kiamba kuna mafunzo, sasa kuna mafunzo gani? Lakini sasa hivi alhamdulillah, mkumbo huu ambao unataka kuchukuliwa watano ni mkumbo ambao unakuja na watu wengi kuliko, kwa sababu mimi pia ni na private ambayo inaitwa Shifa Islamic School, ina watoto kama 500. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilianza kushawishi vijana, anayekuja kwa mkumbo wa kidini lazima aje na cheti na leseni kutoka kwa mufti. Sasa kuanzisha hivyo, nashukuru na wenzangu wengi kaskazini washafuata. Kwa hiyo kwanza sasa hivi private nyingi, kama huna cheti na leseni ambayo inajulisha umepata mafunzo, huwezi ukaingia kwenye private zetu kaskazini. Sasa hivi ile tumelianzisha na wengi. Kwa hiyo kupatikana hili, mara hii wamekuja watu wengi wengi wengi, kwa sababu kila mmoja saa kumbe ajira tayari, lakini huipati mpaka uwe na nini, uwe na hicho cheti. Acha cheti, acha leseni. Mafunzo haya ni mazuri na makubwa, na Allah itayaona. Kwa sababu vipi unatayarishwa, vipi utaweza kukaa na mtoto kuweza kumpa mafunzo na kuweza kukubali. Kwa sababu mimi ni mmoja katika walimu wa vyuoni, lakini kabla kuja mafunzo haya, basi ilikuwa usiku ukicha tu mimi nakamata bakora, kachelewa bakora, kaangalia huku na huku bakora, kwa sababu mimi nilisomeshwa ikawa mwalimu ananiwekea kijiwe hapa, kijiwe kile angalie msahafu, nisiangalie huku wala huku. Nikasema hakuna njia nzuri isipokuwa mwanafunzi fanya kumwekea kijiwe. Kwa hiyo anatoka pale saa 6 7, basi kwanza afanye mazoezi ya kukunjua shingo yake. Lakini alhamdulillah kuja mafunzo haya, kumbe mwanafunzi mfanye rafiki. Unapomfanya rafiki, kuna vitisho ambavyo vya kuweza kutishwa vikaweza kumuathiri kuliko mkwaju, kwa sababu Sote tunajua ikiwa mtoto kila siku unampiga mikwaju unampiga mikwaju, anafanya usugu, kwa sababu anafika wakati akwambia, mimi kuna mtoto mmoja alikuwa anaitwa Saidi, akifika pale asubuhi anasema mwalimu, hebu kidogo nipe chai. Sasa nilikuwa sijamzoea, kama sijampiga atanikera huyu, mpaka nimpige bakora, kisha mpiga mbili tatu, asema sasa hivi naingia darasani kusoma. Sasa huyu haleleki tena kwa mkwaju. Lakini tukapata mbinu alhamdulillah, mpaka sasa hivi watoto wako vizuri, wanakuja vizuri, na walimu wetu ambao wamepata mafunzo tunajivunia sana kwamba ni walimu ambao sasa hivi wana taaluma, na ndio maana private nyingi sasa hivi wamekikubali cheti kinachotoka na ofisi ya Mufti. Kwa hiyo jamani, nimepewa kwamba nikusalimieni na kukumbusheni na hilo. Sisi mafunzo yetu ni miezi mitatu, lakini pia nafsi yangu nimeanzisha mafunzo ya miaka miwili. Maana yake baada ya kupata mafunzo ya Mufti pia kuna masomo, kwa sababu walimu wengi unakutia bado pia wako chini katika taaluma ya dini. Kwa hiyo tumewekea mafunzo ya miaka miwili, na kesho kutwa tukijaliwa tutamwalika Mufti hapa ili aje atufungie mafunzo hayo ya miaka miwili. Kwa kweli tuna neema kubwa, na tumuombe dua Mwenyezi Mungu ajalie ofisi yetu idumu ili iweze kutupa mafunzo kama haya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.